Tutaongeza barabara mbadala kuanzia eneo la Mwakabanga, tutaongeza eneo la maegesho ya kisasa, tutaongeza mizani ili malori yapime haraka haraka yaondoke, na tutahakikisha nyaraka zinachakatwa kabla ya magari kufika mpakani ili kupunguza muda unaotumika kusubiria hapa. Vile vile serikali na mamlaka za Zambia tumeanza kuzungumza ili mamlaka za ukusanyaji mapato ya Zambia na wenyewe wafanye kazi masaa 24 kama inavyofanya TRA ili huduma zitoke kwa haraka. Tunaendelea nayo na tutaendelea nayo kipindi kijacho mpaka hiyo kazi itimie. Ukarabati wa barabara hii umeanza wa njia nne kutoka pale Igawa kwenda Tunduma, lakini sehemu ya Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 75. Kazi imeanza na tunakwenda kuimaliza. Vile vile tumeshaanza taratibu za kukarabati na kuimarisha reli ya Tazara ambayo ni reli yetu sisi pamoja na Zambia. Ni reli ya muda mrefu imechoka, mizigo inayobebwa ni kidogo, mzigo Dar es Salaam umezidi, lazima hii reli tuijenge upya, tuifanyie ukarabati ili mzigo uende kwa haraka. Hilo nalo tayari nadhani tumeshasainiana na wenzetu wa China ili kazi hiyo ianze. Tunakwenda kukamilisha ujenzi wa bandari kavu yenye ukubwa wa ekari 1800 katika eneo la Katenjele, kata ya Mpemba, ili malori yasipaki barabarani, malori yaende yakapaki kwenye eneo lililokusudiwa.
Na utekelezaji wa awamu ya pili ya ujenzi wa barabara hii unaanzia Tunduma kwenda Mbeya. Kwa hiyo awamu ya kwanza iko Mbeya, awamu ya pili kilomita 50 zitatoka Tunduma mpaka eneo la Mlowo. Kwa hiyo lipo katika hatua za utekelezaji na tutakwenda kulifanya sasa hivi.